Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mwisho wa siku Juma Lokole ameamua kumvaa Tanasha Donna Oketch baada ya Tanasha jana kuposti video ambayo anaonekana amejirekodi
Akiwa anasikiza ngoma.
akiwa amesikiliza ngoma ya Mbosso ambayo ni Hodari. Sasa watu wengi design kama walisema kwamba anataka kuingilia huu moto ambao upo.
Nataka naye a take attention za watu, watu wakakataa wakasema hapana, Zari nani Tanasha sio hivyo.
Nataka ni take attention.
Tanasha yeye anasikiza tu muziki kama kawaida. Na sisi wanatugeza pia tuliwaletea tukasema kwamba yeye mbona kusikiliza muziki ni kawaida, hajaanza leo. Ni kawaida yake kusikiliza muziki. Wengine wakasema kwani alikuwa wapi zamani kusikiliza ngoma kama ile? Kwa nini asiwe amsubiri mpaka Zari kafika ndo kasikiliza? Kaingia kwenye gari imefikia anasikiliza imefikia.
Na unajua kibaya zaidi ni kwamba amesikiliza kile kipande cha Zari Mama Tifa Hodari.
Hodari wa mapenzi.
Kwa watu wakasema kwamba kwa nini kwenye ile party?
Kwa nini asio sehemu nyingine? Kwa nini asingetaja, asingesubiri hata kwa Esma Hodari, kwa kina Mama Kuki Hodari, kwa nini kwa Zari kataja? Ni watu tu wametafasiri vibaya, lakini kusikiza mziki sio vibaya. Yeye kasikiza burudani, ndio tujana kusema kwamba mtasababisha watu waache kusupport mziki kwa sababu ya hizi team.
Yeah.
Mtu akisikiza inakuwa ni topic kubwa sana. Sasa Juma Lokole naye pia kaichukua na akatoa akatia neno. Amechukua video ya Tanasha akampost.
So unajua tena jana amekutana naye.
Na Zari.
Amekutana na Zari.
Jana sio
Kwa lazima aoneshe kwamba kweli yeye bwana hayuko upande mwingine.
Aseme mimi nipo kwa Zari tu.
Sasa mimi niko kwa Zari tu.
Maana wengine wataongea yote lakini mimi kwako nimenasa na sitoki.
Nimenasa.
Mambo ni mazito sana. Najua nitakupa upalilie kibarua chako.
Kweli.
Ndio maana Zari alifika sana na wewe tena hakujua kama ni mtangazaji. Kwa hiyo bosi akamwambia yule ni mfanyakazi wangu bwana. Kitambo sana.
Sasa Juma Lokole bwana amechukua hiyo video ambayo Tanasha anaonekana akiwa anaimba na kusema kwamba mimi nilisema Zari ni kiboko kabisa. Mimi nilisema Zari ni kiboko kabisa kwenye swala la mahaba, mkanichamba. Haya, mnaona mambo hayo? Mama yake Tom Kaka kathibitisha mwenyewe. Safi.
Skaimba hajazipitisha. Unajua
Anasema kwamba mimi nilisema Zari ni kiboko kabisa kwenye swala la mahaba na
mkamchamba.
mkanichamba.
Tom Kaka, mama Tom Kaka
Anasema kwamba sasa mama Tom Kaka kathibitisha kwamba Zari Mama Tifa
kazipitisha mwenyewe. Hivi ni hodari kwa mapenzi. Hivi kuzipitisha maana yake umeona kabisa mwenyewe ti kwamba sasa huyu jana nilimuona bwana jamani hatari sana huyu jamaa. Sasa yeye kasikiliza mziki hajathibitisha. Juma Lokole anamlisha maneno mtoto wa watu. Kwamba kaongea kwamba kathibitisha kwamba ni hodari kwa mapenzi Zari the Boss Lady. Yeye kaimba bwana. Sasa tu na mimi niimbe Mama Kuki hodari wa mapenzi, lakini sio kumuona, huenda hajui mambo. Tunaimbaga tu sisi Irene Uwoya hodari, kumbe hawezi mambo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba ana roho ndogo Tanasha mzungu. Anasema kwamba mwingine angekata kipande hicho.
Lakini yeye kasikiliza mwanzo ana roho ya kizungu.
Kwamba ana roho ndogo Tanasha ni mzungu.
Okay.
Hivi mtu akiwa na roho ndogo si ndo anakuwa na viasira?
Sina kuwa na maasila asila.
Sasa au ndo wao uliambia kwamba Wakenya wenyewe aga wanaga hana.
Wenyewe hana roho ndogo.
Sasa manake huyu hapa alikuwa anatakiwa kusema hana roho ndogo, Tanasha ni mzungu.
Sasa hapo maana yake yenyewe ni kagere ana. Ni ambayo ni hana sasa ni
Jamani, sio mnaandika hivyo, msio mnaandika Kiswahili vibaya. Sio hana. Sio ana, ni hana. Kuna sasa kwamba huyo hatakiwi jileta kwa matapishi. Huyo Tom Kaka mtamuona kwenye mitandao tu.
na mtu akuja kumuona live.
Kwamba huyo hatakiwi jileta kwenye matapishi.
Yaani unajua kumsemea mtu ni vibaya ndugu yangu. Hao wanamsemea Tanasha, lakini Tanasha ndo anajua moyo wake upoje. Umeona? Zari sio kwani Zari yeye pale alikuwa anaongea baadhi ya vitu ambavyo binafsi huyu hapa hawezi kurudi tena kwa Mondi, lakini leo wapi leo anatembezwa kila kona, ni anapandishwa anashushwa chini, anapelekwa huku, amerudi kule.
Hawezi kurudi nyuma.
Kwa hiyo maana yake hawezi kumsemea mtu, labda ujisiana labda yeye mwenyewe aendelee kusema yeye mwenyewe kama Tanasha kwamba kwa kweli mimi nilipofikia siwezi nikarudi kwa Simba, siwezi kufanya kile, siwezi ili siku akija kurudi wamuumbue. Lakini ya maskini wa Mungu haongei, ila wanaosema ni mashabiki. Mashabiki tusiongee tukamaliza maneno yote.
Kweni na akiba.
Kweni na akiba. Sasa ushangaa unasema hivyo, Diamond akamwambia sasa kabla hujaenda nani Zari itabidi wote niwakutanishe. Wote watoto wangu niwakutanishe. Anawezekana kwa sababu yeye ndio baba wa watoto. Akasema kwamba sasa kabla hujaondoka nitakuwa kidogo nimuite na Tanasha aje na yao mtoto yule wapige picha ya familia. Picha ya watoto wote wanne. Bonge la picha, picha moja ambayo itatrend sana mtandaoni. Picha ya watoto wanne, Dylan, Nillan, nani wote.
Kwa sasa kwamba huyu sasa ndio kiboko ya kaka Diamond. Toka waachane akawa single mpaka leo kwamba toka wameachana akawa single mpaka leo karudi kwa mzee wake. Yaani manake anasema kwamba huyu sasa ndo kiboko ya Diamond, manake Tanasha.
Kiboko ya Tanasha Donna Oketch.
Tanasha ndo kiboko ya Diamond, kwamba toka machana Diamond akawa single mpaka leo ndo kaamua kurudi kwa mzee wake. Anasema kwamba ila Juma, Zari ni mnene, anasema hana tofauti na Mama Hamisa. Kweli hizi editing ni mbaya sana. Anasema kwamba mpaka shoga yangu Bisandra alivyomuona tu. Anasema kwamba alikuwa anamsubiri kwa hamu, jicho likamtoka, amekuwa mnene. Anasema eti lockdown. Mbona watu kibao wapo lockdown? Mbona watu kibao wapo lockdown? Bibi sawa kawa, anasema kwamba bibi sasa kawa kama Mama Mobeto. Anasema shingo hilo.
Kwa maana Zari unene kalingana na Mama Mobeto.
Anasema kwamba Bi Sandra alikuwa anamsubiria kwa hamu.
Kwa hamu.
Baada ya kufika, he, akashangaa.
Hamu ikakata. Amekuwa mnene hivi jamani.
Hakuwa mtoto wake hivyo. Anasema eti lockdown.
La sababu lockdown sasa je miezi mitano.
Sasa kama mimi najiuliza sasa unene ni shida? Unene si anaashiria ana maisha mazuri?
Si ndo hapo? Ye mwenye hapana, sio maisha mazuri, ni ye mwenyewe tu ukitaka kujiku, kwa sababu unaona wazungu wenyewe aga mili yao ni ya vile vile wembamba. Unakuta wana maisha mazuri. Kwa mfano ukimcheki mke wa Obama ni mwembamba, lakini maisha ni fresh. Wazungu wengi yani ni mili ya sisi wa Afrika kwa tunaaminigi hivyo kwamba mtu akinenepa maisha yake yako poa. Kwamba mshanenepa, ameolewa amenenepa, lakini akikuta kaolewa afu akaja ndugu zake kumsalimia kuta ni mwembamba. Helelelele, anateswa, ameshakuwa vile kama ukuni, kakonda, kaisha. Hapana, sio unene, sio kama ndo kipimo. Zari kunenepa hivyo sometimes unaweza tu, yani kuna vitu havimpi stress, anaishi anachokitaka kukifanya anafanya. Kwa unajikuta mtu ananenepa, unani na anaongezeka uzito.
Kweli.
Kwa
Huyu hapa mwingine anasema kwamba sasa mbona wanasema kwamba sasa mbona mwamchamba na wala hajali, kwamba na wala hawajali. Yeye amekuja kuwaonesha watoto tu na sio kumtusi.
Mnamchambia nini? Unajua kuna watu wanamchamba kidogo.
Si ndio kama huyu hapa hivi anasema kwamba eti amekuwa shingo hilo. Mnene, mnene kama sijui nini.
Unajua hapa Wakenya wamejitokeza wengi kwa sababu Juma Lokole kampost Tanasha. Hapo kidogo ndio maana umetokea tokea ambao kidogo wanamponda ponda Zari, yani wanamtetea Tanasha wao.
Manake pia wanamtetea Tanasha. Kuna mwingine sasa kwamba tatizo nyota, Zari ni namba nyingine. Kila kitu ambacho anakifanya lazima kiexist. Anasema kwamba wengine lazima wajikakamue kama hivi ambavyo amefanya Tanasha.
Okay. Kwamba kuanza kuimba nyimbo, kuanza kufanya nini, kusikiliza bluda. Jamaa watu
Kwamba yeye Zari hatumii nguvu.
hatumii nguvu nyingi sana. Lakini pia tunamuonaga bana kule mababa lao. Mbona watu hawasemi, wanasahau jamani, ile baba lao pia tunamuona ni nini kiboko yao, anasikizaga magoma ya Simba na yeye.
Wanakuwa wepesi wa kusahau.
Wanasahau watu, sema ndio hivyo. Wanawahi kusahau matukio.
Kweli kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nayo, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.